Na mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo linaiumiza dunia kwelikweli, na hata athari zake zikishuhudiwa kwa namna mbalimbali. Yapo maeneo ambayo wanalalamika na joto kali, yapo maeneo ambayo wanalalamika na mafuriko kila wakati, lakini mbali na yote jua kali nalo likiwa ni sehemu ya vitu ambavyo vinalalamikiwa na wananchi. Wakati huu ambapo pia kumekuwa na sauti mbalimbali zikipazwa za namna gani ya kuondokana na hali hiyo. Hili ni swala ambalo linafanya hata viongozi mbalimbali duniani kuketi mara kwa mara katika vikao ambavyo wanakubaliana kukutana chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa ili kujadili na kutafuta suluhu ama kukubaliana kuongea sauti moja juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakakabiliana na swala hilo. Lakini wakati wakijadili hayo, wengine wamekuwa wakihoji, je, dhamira ya kweli ipo? Wakati tunasema haya ni hivi karibuni tu tumeshuhudia Disemba mosi mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi ukiwa unafanyika kule Dubai, Falme za Kiarabu, ambapo pia Rais Samia Suluhu Hassan miongoni mwa viongozi ambao wamefika huko na kushiriki katika kikao hicho. Wakati haya yote yanajadiliwa, je, suluhisho la uhakika dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ni lipi? Ni kati ya vitu ambavyo vinatufanya tukutane katika Chekeche na tukirejea katika mkutano huo wa COP28 wa Dubai. Mimi ni Raymond Nyamwihula na katika kulijadili hili tunaye Dr. Fadhili Bwagalilo. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John kule Dodoma, lakini ni mtaalamu ama amebobea katika masuala ya mazingira na maliasili. Dr. Bwagalilo, asante na karibu sana.
Asante sana Raymond.
Na tumeona mkutano huu unafanyika kule Dubai, lakini kabla ya kuangalia mkutano wenyewe kwa undani wake, pengine inaweza kuwa ni vitu ambavyo watu wanajiuliza, kwa nini dunia iumize kichwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Asante, nitajibu hilo swali kwa kifupi. Dunia inaumiza kichwa kwa sababu athari au mabadiliko ya tabia nchi, kwanza kabla ya kwenda kwa athari, ni matokeo ya maendeleo ya uchumi wa viwanda ambapo unatoa hewa ya ukaa na hatimaye kusababisha kuongezeka kwa joto duniani na baadaye madhara kuja kutokea. Sasa haya madhara yanakuja kwa njia nyingi. Mwanzo nilizungumza kwa mafuriko, mvua nyingi, sehemu nyingine ukame, sehemu zingine joto, kulingana na ni sehemu gani ya dunia athari hizo zinakwenda. Kwa hiyo inakuja kuwa swala la kidunia kwa sababu ili kuweza kuzuia madhara yale inalazimu mabadiliko katika nyanja ya uchumi kwa ujumla. Kwa maana ili kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa, wazalishaji wa hewa ya ukaa wanapaswa wapunguze kasi yao ya maendeleo kiuchumi. Kwa maana kwa lugha nyingine wanawaambia wapunguze uzalishaji wa viwanda, wapunguze kufanya biashara, wapunguze kukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni nyeti na linahitaji mjadala mpana kuona nani anafanya kitu gani na nani hafanyi kitu gani, au wote tufanye kitu fulani ambacho tumekubaliana kuweza kuanza kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa ambao utapelekea pia kupunguza athari ambazo zinatokana na hewa hiyo ya ukaa na kuleta mabadiliko ya tabia nchi na athari kadha wa kadha katika nyanja tofauti za kibinadamu. Kwa hiyo ni swala gumu kwa sababu linagusa maendeleo ya taifa moja moja.
Na kweli, kwa sababu ukiangalia kimsingi dunia nzima sasa hivi inaongelea swala la maendeleo na uchumi wa viwanda ndio ambao unaguswa. Huu ndio mtihani wenyewe unakuwa mkubwa sasa kwenye kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi, Dokta.
Mtihani ni mkubwa kweli. Nitoe mfano, nitaje nchi kadhaa ambazo zinaibuka kiuchumi sasa hivi na kiviwanda. Chukua nchi kama China, itaje India, na nchi kadhaa za Indo-Asia ambazo zinakuja kwa kasi kwenye uzalishaji wa viwanda. Ili kuweza kuendelea kwa kasi kubwa ya uzalishaji au uchumi wa viwanda, lazima utatumia nishati ambayo itasababisha uzalishaji mkubwa wa hewa ya ukaa. Kwa mfano, matumizi ya makaa ya mawe, matumizi ya petroli na njia nyingine kama hizo. Lakini pia utafanya matumizi makubwa ya rasilimali. Kwa mfano, utafanya machimbo ya madini, utakata misitu, utafanya vitu vingi ambavyo sio rafiki katika mazingira, ambayo vyote hivyo vinaenda kuchangia kuongezeka kwa joto duniani. Kwa hiyo nchi unapotaka kuziweka pamoja na kuambia naomba tusitishe uzalishaji wenu ili tupunguze uzalishaji wa hewa ya ukaa, sidhani kama ni rahisi sana. Ni sawa na wewe una uchumi wako unategemea kufuga kuku nyumbani, alafu majirani waseme bwana, jogoo wako kila ikifika saa 10 anatukatia usingizi. Ili kuondoa hilo, tunaomba sasa aidha upunguze idadi ya jogoo ama uwaondoe kabisa hao jogoo kwenye banda lako bwana, utaelewa.
Aha, hiyo ndo picha halisi ambayo ndio.
Kwa hiyo ugumu ndio.
Naam, tunaona sasa wakati haya yanazungumzwa na mifano hii unayotupatia Dokta, zinahimizwa hatua za makusudi kuchukuliwa hata kama ni njia mbadala za kuhakikisha kwamba uchafuzi huu wa mazingira ama wa matumizi ya hewa ya ukaa unaondokana hapa duniani. Wakati haya yanazungumzwa, linaibuka swala la ufadhili wa miradi mbalimbali ili kutekeleza malengo yanayokusudiwa ya kuondokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii maana yake nini inapokuja swala la kwamba kuwe kuna ufadhili wa kutosha?
Sasa hili swala la ufadhili lina sura mbili.
Mm.
Sura ya kwanza ni kuambia wale ambao hususan nchi za dunia ya tatu ama nchi zinazoendelea kwamba tutawafadhili baadhi ya miradi ili muweze kuhamasisha jamii na nyinyi wenyewe muwekeze katika kutozalisha hewa ya ukaa. Hilo la kwanza. Sura ya pili kwa mtazamo wangu ni kwamba tukiwapa ufadhili huu, manake sisi sasa tutaendelea na uzalishaji ili nyinyi msizalishe na kuondoa kwamba idadi ya wazalishaji wa hewa ya ukaa isiongezeke. Hizo ndio sura za kwanza. Sasa nifafanue.
Mm.
Nchi zinazoendelea nyingi hazina uwezo wa moja kwa moja wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ya uchumi wake mdogo, teknolojia ndogo, lakini pia haiwezi moja kwa moja na wenyewe kupunguza uzalishaji wa kutumia rasilimali moja kwa moja. Kwa mfano kilimo cha kukata miti na matumizi ya mkaa kwa mfano, ni vitu ambavyo kwa dunia ya tatu ni vya kawaida. Sasa unafanyaje kuwasaidia wao wasiendelee kupungua, wasizuie au wasichangie wao kwenye uzalishaji wa hewa ya ukaa? Ni kutoa pesa za kufadhili labda nishati mbadala, nishati safi sasa hivi tunaita, kuzifanyia promotion zifike kwa watu wengi, badala ya kutumia mkaa watu watumie gesi, watumie majiko banifu ya kupunguza matumizi makubwa ya kuni, watumie nishati ya sola katika uzalishaji. Haya yote yanatakiwa pesa ya kuweza kuyafanikisha hayo, ambayo sasa ukifanikiwa kupewa hiyo, tafsiri yake ni kwamba sasa wewe usizalishe hewa ya ukaa.
Mhm.
Sasa mtazamo wangu, yeye aliyekufadhili naye ameacha kuzalisha au amekupa usizalishe msiongezeke, yeye aendelee kuzalisha. Hapo mimi kuna swali kidogo ambayo najiuliza.
Mm.
Kwa hiyo ufadhili upo kwa sura hiyo, japo na wenyewe umekaa kama mtego, kwa sababu kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ameeleza kwamba ahadi hii ipo ya pesa, japo hazitoshi, lakini pia hazijatolewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado swala la utashi nalo halijakaa sawa, kwamba tutakupatia pesa ufanye kadha wa kadha, lakini bado utekelezaji nao umekuwa wa kusuasua.
Mhm. Naam, na katika swala hili la kusuasua kwa hizi fedha umemgusa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni miongoni mwa viongozi walioshiriki kwenye mkutano huo, na tunaona kwenye hotuba yake ameligusia hilo, ingawa yeye bado anaonyesha imani kwamba ili kuyafikia hayo malengo ni muhimu hawa mabwana wakubwa hizi ahadi ambazo wamekuwa wanazitoa basi wazitoe kwa wakati na zitimizwe, akikumbushia kuna ile ahadi ya dola za Kimarekani bilioni 100 kila mwaka. Na endapo sasa Dokta, hali itaendelea kuwa hii ya kusuasua kwa maana ya kutotolewa hela kwa wakati, ina maana hizi ahadi nazo zitaendelea kuaminika na zinatolewa katika kila kikao tunashuhudia
Samahani, rudia ahadi.
ahadi hizi ambazo zinaendelea kutolewa na hawa mabwana wakubwa. Mfano hata kwenye mkutano huu Umoja wa Falme za Kiarabu wenyewe wameahidi kutoa dola bilioni 30, lakini kwa kutumia mfano huu ambao Rais Samia ananukuu kwamba zinaahidiwa lakini hazitolewi kwa wakati, tuendelee kuamini kwamba mipango hii itakuja kutekelezeka.
Katika ngazi ya kidunia sawa, kwa sababu tumesha saini makubaliano mengi, tunaamini kwamba siku moja itatekelezeka, lakini kwa wakati huo huo tukae mguu mmoja ndani mguu mmoja nje kukua.
Mm.
Angalia, Mheshimiwa Rais pia alisema nchi zetu na hususan Tanzania inapoteza kati ya 2% mpaka 3% ya pato la taifa kwa sababu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mm.
Je, tujiulize sasa, tutaendelea kusubiri ahadi hii itimie wakati kila mwaka 2% ama 3% ya pato la taifa linapotea, ama na sisi tuseme sasa tunaweka mikakati yetu na nguvu kwenye kuhakikisha kwamba hii 2% na 3% ambayo inapotea kulingana na mabadiliko, athari za mabadiliko ya tabia nchi, tuzifanyie kazi, tuziondoe ama tutafute njia mbadala ambayo itakuja kufidia hii 2% au 3% inayopotea kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kuifidia hiyo, maana yake lazima na wewe uamue kuingia kwenye uwekezaji ambao huo huo unalalamikiwa. Kwa mfano, ukiamua kusema mimi sasa nawekeza kwenye uzalishaji wangu wa umeme wa makaa ya mawe ambao ni rahisi kabisa, utapata umeme rahisi, utapata nishati rahisi, utapeleka kwenye viwanda, viwanda vitaongeza uzalishaji ili wewe ufidie hii 2% ama 3% ambayo inapotea kila wakati. Lakini wakati huo huo utakuwa umeongeza pia katika kuchangia uzalishaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo ahadi hii, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao sio kisiwa, tumekubaliana na mataifa mbalimbali kwamba tutafanya kadha wa kadha. Tuamini kwamba siku itatimia, lakini tusiamini tukiwa tunasubiri. Tuamini huku tukiwa tuna mikakati ya kuangalia, je, hii hasara ya 2% mpaka 3 tunaifidia vipi? Na kuifidia hii lazima na sisi tuongeze uzalishaji wa kiuchumi katika sekta yetu ya kilimo, viwanda, madini, biashara ya kimataifa na kadhalika.
Tumeona ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Rais Samia katika mkutano huu umeenda pia ukiwa na kauli mbiu yake. Wanasema kwamba Tanzania inaenda kwenye mkutano huu au imeshiriki kwenye mkutano huu ikiamini kwamba kuimarisha kilimo himilivu na uchumi wa buluu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii mnaitafsiri vipi nyinyi wataalamu?
Kauli mbiu hizi zipo na huwa zinaandaliwa na wataalamu, haziji hivi hivi, na naamini wao pia wamekaa wakaichekecha hii kauli mbiu, na ukiitazama imebeba dhana nzima ya kuwa na maendeleo endelevu.
Ndio.
Ukisoma vizuri hiyo kauli mbiu, maana yake Tanzania iko tayari kufanya maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu ni yapi? Ni yale ambapo utafanya kilimo ambacho hakiharibu ardhi, hakiharibu misitu, hakiharibu hali ya hewa, hakiharibu udongo kwa namna yoyote, labda kwa kemikali ama nini, na bado ukazalisha kwa tija. Sasa maendeleo endelevu maana yake ni kutoharibu kile kilichopo kwa kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo kauli mbiu ni safi, iko sawa, ila tu swali linakuja kwenye namna ya kuitekeleza, kuifikia, na bila kupata huo ufadhili ambao umezungumziwa hapo, mataifa yanayoendelea ikiwemo Tanzania itakuwa ngumu kwa kiasi fulani kutimiza hiyo kauli mbiu ama kuishi hiyo kauli mbiu.
Asante sana. Ni Dr. Fadhili Bwagalilo. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John pale Dodoma, akiwa amebobea katika eneo la mazingira na maliasili. Tupo hapa katika Chekeche tukiangalia mkutano wa kimataifa ambao umefanyika chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kule Dubai, Falme za Kiarabu, ambapo umejadili namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuizonga dunia na hata kuangalia suluhu ya tatizo lililopo. Tutarudi katika sehemu ya pili na kuangalia ushauri zaidi wa wataalam katika kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu salama dhidi ya tishio hilo la joto na mabadiliko ya tabia nchi hapa duniani. Asante sana na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi chako cha Chekeche, ukiwa nami Raymond Nyamwihula. Tunaye Dr. Fadhili Bwagalilo ambaye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John kule Dodoma, akiwa amebobea katika masuala ya maliasili na mazingira. Na tunaangalia mkutano ambao umefanyika kule Dubai, mkutano ambao pia Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa walioshiriki, wakiangalia ni kwa namna gani wanaweka mikakati ambayo wamekuwa wakiazimia na wakiangalia ni kwa namna gani utekelezaji wake unakuwa unafanyika katika kiwango kinachotakiwa ili kuondokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Dr. Bwagalilo, tumeangalia baadhi ya maeneo yanayohusiana na mkutano huu na ahadi ambazo zinatolewa, lakini tunaona miongoni mwa vitu ambavyo viongozi mbalimbali wamezungumza, akiwemo hata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ni lile swala la ongezeko la joto, na viongozi mbalimbali wanakumbushia kwamba kwenye mikutano mingine ambayo ilishapita ya Paris na mingineyo ni kwamba walikubaliana kuhusiana na kupunguza ongezeko la joto chini ya nyuzi joto 1.5. Lakini mikakati inayofanyika ni kwa namna gani mnaona wataalam inaridhisha na kuona kwamba pengine hili linaweza likafanyika kwa usahihi wake?
Naweza nikasema kwamba dunia imejiwekea hilo lengo, lakini Sioni mkakati madhubuti wa kulifikia, kwa sababu pamoja na kwamba makubaliano ni kufikia chini ya nyuzi joto 1.5, lakini ukiangalia takwimu zinaonyesha tunazidi na target yetu ilikuwa ya kwanza ya 2050 na baadaye 2100 haiko mbali. Nikiangalia 2050 ambayo ni takriban miaka 20 na ngapi imebaki, michache tu, bado uzalishaji wa hewa ya ukaa na kuongezeka kwa joto kunapanda. Kwa hiyo mikakati ambayo imewekwa bado iko kwenye maandishi, na sijaona kama dunia imekuwa na, nitumie neno gani, kwamba imedhamiria kwa dhati kuishi katika hiyo mikakati ili kuweza kufanikisha lengo. Mfano mdogo tu ni hizi pesa ambazo tumezizungumzia hapa, dola bilioni 100 kila mwaka kusaidia mataifa ambayo yamekubaliana kwenye kuchangia kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa na kuongezeka kwa joto duniani. Kama hili tu moja ambalo linazungumzwa wazi hata na viongozi wa nchi akiwemo kiongozi wa nchi yetu halijatekelezwa, unadhani mikakati mingine kama ya kupunguza uzalishaji wa viwanda itafanikiwa? Sio rahisi sana. Mikakati ya kuzuia kutumia magari ya petroli na diesel itafanikiwa? Mikakati ya kupunguza kuzalishwa kwa nishati kwa kutumia makaa ya mawe itafanikiwa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejiwekea kwenye mikutano, tumekubali, lakini uhalisia bado ni mgumu. Sawa na kusema tu kwa nchi zetu hizi leo, sawa, tunatamani kuona mwananchi kule kijijini au mjini anapunguza labda kwa zaidi ya 50% matumizi ya nishati ya mkaa. Lakini je, kiuhalisia inawezekana? Ana kitu mbadala cha kutumia kama nishati? Kama si tumedhamiria apunguze, je, atumie nini? Kwa hiyo hata katika ngazi ya dunia ni hivyo hivyo, mikakati ipo kutoa pesa kwa nchi kadha wa kadha, lakini haitekelezeki. Mikakati ipo ya kupunguza matumizi ya magari ya petroli na dizeli, lakini bado ni ngumu. Mikakati ipo ya kupunguza matumizi ya makaa ya mawe, kupunguza matumizi ya vifaa vya umeme ambavyo vinazalisha pia hewa ya ukaa, lakini je, utekelezaji huu uko realistic? Bado tumeweka mikakati kwenye karatasi, ila ukija kwa nchi moja moja, kila mtu anavuta kamba yake kwamba hili kutekeleza kwa sasa, hili siwezi kutekeleza kwa sasa. Kwa hiyo bado naona kuna mvutano ambao sio rasmi wa kufikia malengo.
Unachokisema na jaribu kukiweka kwenye maneno ambayo pia amekizungumza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenye mkutano huo, akisema kwamba ishara mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa zinaonekana. Katibu mkuu huyo anasema hivyo, lakini pamoja na mengine yote anakuja kumalizia moja maneno yake, anasema kwamba bado hatujachelewa, tunaweza kuzuia hii dunia isianguke na kuungua. Unaona nini hapa?
Naona katibu mkuu anataka kuwa na mtazamo chanya, kama ambavyo kiongozi yoyote anapaswa kuwa na mtazamo chanya, kwa sababu tofauti na hapo, maana yake ataonyesha kukata tamaa kwamba tumeshindwa, na mimi naungana naye mkono kwamba hatujashindwa. Tunahitaji wote kuwa na mtazamo mmoja na kukubaliana kwa dhati kwamba hili ni tatizo linatukabili sote, na sote sasa tuweke mikakati ya kulikabili. Na bahati mbaya iko wazi, inawezekana nchi za Kiafrika zisichangie kwa kiasi kikubwa kwenye kuzalisha hili tatizo, lakini zikaathirika zaidi, na zikiathirika zaidi, hata wale wanaozalisha hawabaki salama. Kwa hiyo katibu mkuu ni sahihi kabisa kusema hatujachelewa, kwa sababu jitihada hizi zimeanza tangu mikutano ya miongo miwili iliyopita, tunajadili haya haya na tunaendelea kujadili kila siku kuja na mkakati mpya. Kwa hiyo katibu mkuu yuko sahihi, hatujachelewa. Hapo naona kabisa nataka mataifa makubwa kuweka dhamira ama nadhiri yao, kutimiza nadhiri yao, kujicommit kwamba yes, tunaenda kufanya hivi, yes, tunaenda kutekeleza hii mikakati na kwamba hatujachelewa.
Pamoja na mengine yote ambayo yamejadiliwa kwenye mkutano huu, kuna jambo ambalo pia dokta limejitokeza, pengine nipate pia mtazamo wako.
Yanaongelewa masuala ambayo yanaenda kusaidia dunia kuondokana na hizi athari na tishio lililopo duniani la ongezeko la joto. Sasa mwanzoni umesema kwamba hii ni swala ambalo linagusa swala zima la uchumi wa viwanda. Miongoni mwa watu ambao wanatazamwa ni mataifa makubwa ambao ni mafahari wa kiuchumi duniani, China na Marekani. Lakini viongozi wao kutoshiriki kwenye mkutano huu, baadhi ya wataalamu wanasema hii safari bado ni nzito. Kama wataalamu na wewe unasemaje?
Hilo ni jibu wazi tu kwamba mnachoenda kukijadili kiko sahihi, lakini siko tayari moja kwa moja kuungana nanyi kwenye utekelezaji. Nilitoa mfano hapa. Haya mataifa mawili uliyoyataja ni mataifa ambayo yana vita baridi kwenye nyanja nyingi, lakini hususan kwenye uchumi na uchumi wao ni wa viwanda. Nazungumzia microchips, nazungumzia rare earth mineral au rare earth metals, na vita ni kubwa ya nani ni nani. Sasa leo huyu mmoja wapo ukimwambia bwana uchangie hata 1% tu kwenye kupunguza uzalishaji, anamuwaza Mchina kwamba ataniacha, na Mchina na anasema akipunguza, anasema Marekani ataniacha. Ni kwa Kiingereza tunaita tug of war, mchezo wa kuvuta kamba, kila mtu anavuta kwake. Kwa hiyo wanatuangalia kwa mbali, kaeni jadilini, mkitaka fedha za mikutano tutawapa, mkitaka kama miradi tutaisaidia, lakini naona ndio picha tunaipata kwamba sisi ushiriki wetu wa moja kwa moja hautokuwa rahisi kama ambavyo inajadiliwa kwenye mikutano, kwa sababu chochote watakachokubali kwenye kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa, maana yake ni kupunguza pato lao la taifa kupitia kupunguza uzalishaji wa viwanda. Sio rahisi kama ambavyo tunajadili, utekelezaji ni mgumu sana.
Katika mazingira kama hayo, Dr. Bwagalilo, athari hizi zinaangaliwa zaidi katika nchi zinazoendelea. Je, mnadhani kwa upande wa wataalamu ni maeneo gani mahususi ama muhimu ambayo yanaweza kawekewa mkazo kwa nchi hizi zinazoendelea ili kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba athari zipo, lakini zinaweza zikajikongoja kuondokana na hiki kinachoonekana hivi sasa na hofu iliyopo juu ya ongezeko la joto duniani?
Asante. Kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi sio haihitaji mkakati wa muda mfupi. Haihitaji mkakati wa muda mfupi, ni mkakati wa muda mrefu. Na kwa nini nasema haya? Athari hizi ziko dunia nzima. Tunachotofautiana ni uwezo wa kushindana nacho, ile resilience ya nchi. Na resilience ya nchi inakuja kulingana na nguvu ya kiuchumi. Umepigwa na mafuriko, unatumia muda gani kurudi katika hali ya kawaida? Ukame, hujazalisha chakula cha kutosha. Je, una uwezo wa kuagiza chakula na taifa lako lisitetereke? Nyumba zimesombwa kadha wa kadha. Kwa hiyo mkakati wa muda mrefu maana yake nini sasa? Kwa sisi nchi zinazoendelea na hususan Tanzania, mtazamo wangu ni kujiimarisha kiuchumi, ili uchumi ukiwa imara tujue kwamba janga lolote linalokuja mbele yetu tuna uwezo wa kukabiliana nalo, ikiwa upungufu wa chakula, ikiwa ni mafuriko, ikiwa ni joto kali, chochote ambacho kinahusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hizi za muda mfupi ndio hizi ambazo tunazungumzia na bado hazijaleta matokeo. Hazijaleta matokeo. Kwa mfano, wenzetu wanapozungumzia kuondoka kwenye matumizi ya magari ya petroli na dizeli, wanazungumza hivyo kwa sababu tayari washaweka mikakati ya kuhamia huko. Lakini mimi na wewe Raymond hapa leo tumejipanga kuachana na matumizi ya petroli na dizeli kwenye vyombo vyetu vya moto. Lakini kama uchumi wetu ungekuwa uko imara, maanake tukisema tuko sahihi, tuna madini ya kuzalisha mabetri ya kuzalisha umeme hapa, tuna vitu kadha wa kadha ambavyo vitaweza kusaidia jamii yetu kukabiliana na hiyo athari ambayo itakuja. Sawa? Kwa hiyo mkakati wangu mimi ninavyoona, taifa lijikite kwenye kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa imara, na ndio maana mwanzoni nilizungumza ile 2% na 3% ambayo inapotea. Endelea kusubiri hiyo ahadi itatimika lini? Kwa sababu wakati tunasubiri ahadi itimie, 2 na 3 zinapotea. Tuongeze nguvu kwenye uzalishaji. Najua hata tukiongeza hatuwafikii wale wanaozalisha hewa ya ukaa hata kidogo. Bado tuna nafasi ya kuzalisha, tufukie mashimo, uchumi uwe imara, basi athari ikija, tuwe na uwezo au tuwe kwenye nafasi angalau Ya kupambana na hizo athari na kusaidia jamii yetu kuendelea kubaki katika hali salama, kwa sababu sioni leo wala kesho athari hizi zikikoma. Bado tuna safari ndefu ya kuziona hizi athari na kupigana nazo.
Sawa, nikushukuru sana Dr. Bwagalilo kwa nafasi yako.
Asante sana Raymond.
Naam, ni Dr. Fadhili Bwagalilo, yeye ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Mtakatifu John Dodoma, na yeye ni mbobezi katika masuala ya mazingira na maliasili. Umekuwa nami pamoja katika kipindi hiki cha Chekeche tukiangalia mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 ambao umefanyika kule Dubai, Falme za Kiarabu, na mikakati ambayo inawekwa ni kwa namna gani ambavyo inaenda kutekelezeka, ndicho ambacho wataalamu wanakiangalia zaidi na kushauri nchi zinazoendelea kuangalia namna ambavyo wanaweza kujikwamua na hili janga lililopo hapa duniani. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine.